Sasa Watanzania wanataka mtu labda ufanye kwa misukumo, ufanye kwa pushing, labda kwa kuburudisha watu. Mimi sifanyi kazi kwa kuburudisha mtu, na nilimwambia mtu mmoja, mimi nyumbani kwangu ninakotoka kunajulikana, watoto wangu wanakosoma kunajulikana, mimi sijifichi. Mwingine anayekwambia pambana, kinukishe, labda kafanye hivi, nyumbani kwake hajulikani, hata akikuandikia message amejiita mti mkavu, yani aweke jina lake, lakini yeye anajidai shujaa. Kumbuka mwingine yuko Ulaya, hayuko Tanzania, hata jina lake halijulikani, lakini anajaribu kukupamp. Mimi ninachosema ni kwamba mimi sijabadilika, msimamo wangu ni ule ule. Mimi ni mdau wa haki za binadamu na utawala bora, and I've been in this for, wengi wanafikiri labda nimekuja leo. Mimi it's 15 years I'm doing this, lakini sijawahi kucompromise. Kwa hiyo kuna principle lazima watu waelewe, tujiwekee mipaka namna ya kuongea na tuelewe tofauti ya taasisi na mtu. Ni wakati gani unakuwa mtu, ni wakati gani unazungumza kama taasisi.
Taasisi.
Kwa hiyo usitake umuone Mwabukusi akifanya vile unavyofikiri wewe kichwani, alafu fikiri ndio kuwajibika. Nenda kwenye instrument, anafanyaje? Saizi mimi lazima nikubaliane na GC yangu, kuna bodi ya wakurugenzi, lazima iseme this is right. Na wale ni watu wenye akili timamu, sio vibaka.